Is WOMEN MATTERS with Lilian Mwasha. Baba, tunakuja mbele zako tukisema asante kwa ajili ya wakati huu. Tunakushukuru Mungu kwa kutupatia uwezo, mamlaka na afya ya kuweza kusimama na kuzungumza na watu wako. Asante kwa hii meza ya Women Matters. Tunakuja mbele zako tukiomba Mungu usimame na uweze kututumia kwenda kuponyesha watu wengine, sio kuvuruga, lakini kuponyesha. Ni katika jina lako takatifu tunaomba na kusifu. Acha kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Karibu sana katika kipindi cha Women Matters. Naitwa Lilian Mwasha na najua unakuwa unakisubiria kwa hamu, unakifuatilia. Asante sana kwa wewe unayetuangalia, asante sana kwa wewe unayetufollow. Bila wewe, of course, Women Matters inakuwa haina tija. Asante sana kwa sponsors ambao wanakuja, wanaotiririka, ambao wanatutafuta na wanaelewa umuhimu wa hichi kipindi. Thank you so much. Endelea kupiga simu, kuna siku tutafika mwafaka, alafu mambo itakuwa fresh. Naitwa Lilian Mwasha. Kuna jambo ambalo kidogo nimeliona alafu limeongelewa na mtu mzima mheshimiwa, nikasema lo, kwa sababu alivyokuwa anaongea ameongea kwa uhakika. Nikasema sivi, nilikuwa nataka kumfuata twende Kilimanjaro, Mheshimiwa Mama Anna, Mheshimiwa RC wa Kilimanjaro. Tukasema twende tumfuate, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu tukashindwa kwenda Kilimanjaro, tukasema tutaiongelea hapa hapa. Kuna kesi imetokea huko Kilimanjaro. Nafikiri wote wengi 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 tumeona hii clip kwamba inasemekana, kwa sababu hakuna mtu aliye na uhakika kwamba huyu msichana amechepuka na mume wa mtu. Mama yule mama ambaye ni wife wa huyu jamaa kaona kile kitu, alikuwa anavyosema yeye. Pia inasemekana kwamba aliomba na Mungu akamuonyesha kwamba mume wako yuko nyumbani na mwanamke, kaenda akamfuata mwanamke, alafu mambo yakawa si mambo, mwanamke yule akachukua mawe akaanza kumpiga yule mama na vitu kama hivyo. Kitu hichi kiliniuma na huwezi kuamini, mimi binafsi nilimchukia huyu mke wa mtu. Umenielewa kwamba how can you do such a thing kiubinadamu? Of course sielewi story ilikuwaje, lakini nilijiuliza unawezaje kumdhalilisha mwanamke mwenzako kwa sababu amechepuka, alafu yule mume alivyo mafia akaondoka kwenye ile scene. Baada ya kukamatwa mume akakimbia, kwa hiyo yule dada alibaki pale mwenyewe na kupigwa mawe. Anyway, story yote mnaijua, kwa wale mnaofuatilia mmefuatilia, na hii itakuwa ni topic ya siku nyingine. Kitu ambacho kimetuleta hapa siku ya leo ni sentensi aliyoisema Mama Anna ya kusema kwamba mwanaume anapenda watu vipande vipande. Yani kama yani ninaifikiria alafu nimeshindwa kuifikiria kwamba mwanaume anapenda wanawake vipande vipande. Hivi sijui mnaelewa, hivi mnaelewa hiyo?
Mimi
Anti umeelewa?
unajua, mimi kwa sababu nakutana naongea sana na wanaume, sawa. Hii concept nilikuwa naielewa, lakini sikuwahi kuielewa kwa vipande vipande, sawa, kwa sababu wanaume wengi, mwanamke huwa anamtazama mwanamke mwenzake, yaani mume wangu katembea na mwanamke kama huyu, mwanamke wa sampuli hii, yani ameshamshusha akiamini kwamba kuna vitu vya thamani yeye anavyo, yule mwanamke mwingine hana sana.
Asante.
Kwa hiyo mwanamume huyu huyu ambaye wewe unajiona wa thamani, lakini ana uwezo wa kwenda kumfuata mwanamke wa chini sana.
Nini kabisa?
Ehe, umenielewa? Au anaweza akatafuta mtu ambaye ni tofauti kabisa na wewe ulivyo. Umeona? Kwa hiyo wao wanavyoniambia, walivyokuwa wananiambia na jinsi nilivyokuwa naelewa, wakaniambia, "Oh, Aunti Sadaka, sio kwamba ninapokwenda kule labda simpendi huyu, lakini kuna kitu ndani ya huyu nakipenda." Umeona? Ndani ya huyu nakipenda. Kwa hiyo nikawa nasema, kwa hiyo kama kuna kitu kwa huyu unakipenda, akitokea mwingine akasema, inategemea sasa mimi nitajisikiaje. Lakini ile siku alipoongea Mama Mghwira, ndio nikapata ile phenomenon ya kwamba kwa huyu, kwa mke wangu napenda hiki, kwa huyu wa nje napenda hiki, na inawezekana kwa mke wangu iko mazoea, huku kuna kitu napenda. Na ndio sababu nikakwambia Lili, mtu peke yake ambaye anaweza kutuambia kwa uhakika ni Dr.
Ni Dr.
Mwaka.
Mwaka, hakuna mwingine.
Kwa hiyo, na ndio sababu Lili nikakwambia hivi, kwa mtu naye ambaye nimeshakaa naye kwenye meza WOMEN MATTERS, na anapoelewa, anapoongea namuelewa, na ana lugha nyepesi ya kuwaelimisha. Kwa sababu tunaelimisha, basi hebu wanawake tuelewe hii issue ya vipande vipande, ili tujue kama kweli ni vipande, tunajipangaje?
Kwa hiyo ukamchagua Dr.
Manake yes, kazi itakuwa ngumu Lili.
Mwaka.
Manake sasa kama kule kuna pendo pua, Pua imechongoka, mia kwangu imejaa mpaka huku. Maanake ni kwamba nikiwaza tu pua, basi nimeshapata insecurity, nimeshapata insecurity.
Umeshanielewa?
Ndio hiyo anasema mwanangu Hindu last week alisema kwamba kama hupiki, kama humtumikii, then ni rahisi mwanamme kwenda kwenye mchepuko.
Kabisa. Kufanya nini? Kuchepuka.
Manake kuna siku anataka chakula hiki ambacho wewe huwezi kukipika, ataenda kwenye kingine. Alafu nikajisemea rohoni, basi wanaume wengi, baadhi ya wanaume kidogo maturity yao mimi naiangalia kama ya mtoto wa miaka 7. Unajua kwa nini? Kwa sababu mtoto wa miaka 7 akisema anataka pipi, lazima umpe.
Lazima umpatie. Usipompa tantrums zitaanza.
Atatoka. Wengine hawafanyi hata tantrums. Atamuuliza dada, dada naomba 100, dada hana. Sijui nani naomba 100, au atatoka.
Na wewe. Mimi sikubaliani na wewe kabisa.
Au atatoka.
Bado nakataa kwamba sio kweli kwamba yani it might be kwamba wanaume yani wanapenda, yani mwanaume anaweza akawa anapenda akawa na wanawake wengi au akapenda wanawake wengi, sio kwa sababu huyu ana mapungufu fulani. Umenielewa? Anaweza akawa perfect. Lakini tu mimi nahisi kwamba kwanza wanaume wenyewe hawajui nini wanataka kwa wanawake. Lakini pia kile kitakachokuwa kimemshawishi kwa wakati huo, inawezekana hata nyumbani kipo. Inawezekana mwanaume ana mwanamke mzuri kupita maelezo nyumbani kwake, lakini bado akakutana na mwanamke mwingine akampenda vile vile.
Na ndio sababu Hindu nasema hivi, mtoto wa miaka 7 akisema anataka pipi, hata kama mama ana hela, ye hiyo habari ya kwamba sina hela, ye haijui, wewe ndo unaijua. Kama kuna duka la mangi, ataenda atamwambia mama amesema unipe pipi, ataleta hela kesho. Unaona? Kwa hiyo ile ya kwamba hiki hakikutoshi, self control, yani uwezo wako wa kujizuia, ubaki wewe na mke wako, kwa sababu si ndiye ambao una commitment naye. Namuona Mwaka anacheka.
Ngoja sasa tuongezee hapo hapo. Mi huyu mama alivyoongea nilicheka sana. Alisema wewe uliolewa una kipande kikubwa zaidi, ila kule nje kuna vidogo vidogo.
Kabisa.
Kwa hiyo mpaka unaolewa wewe umewazidi wote kwa mtazamo wa yule mwanamme.
Wale wengine. Mwanamume.
Hiyo niliona kweli ina ukweli ndani yake. Ila mimi ninachotaka kuongezea, nataka nikwambie ukweli wenyewe ulipo.
Mimi hapo haina ukweli kidogo, najua kwa nini Jamila.
Ngoja nimalizie hii point dakika moja tu. Nimeona ukweli kwa maana gani? Yeye amechanganya tu vitu viwili. Nachotaka kusema, mwanamme kama anampenda mtu ni anakuwaga ni mmoja na kunakuwa hakuna sababu na wala hawezi kutoa sababu kupenda. Ila subiri kwanza, subiri, subiri, nataka nimalizie.
Kumbuka uko pembeni na Dr. Mwaka.
Ila kutamani, nisikilize basi, kuna kupenda na kutamani.
Kumbuka.
Nisikilize vitu viwili. Wanaume wanatamani kila kitu, hata binti yake akikaucha anamtamani wa kumzaa.
La kola basi.
Na kuna habari na trend sasa hivi kwenye mtandao, mama anataka sijui baba atoke sijui akae ndani ili aliyofanya aliozaa na binti yake wa kumzaa. Ina trend imesikia leo kwenye habari.
Yes, nimesikia hata mimi.
Nachotaka kusema wanaume wanatamani sana. Wanaofikia level ya kupenda ni wachache. Level ya kupenda, kumbuka upendo ni tunda la
Roho.
ni chakula cha.
Moyo.
Sasa ukifikia level ile utampata mmoja, utampenda na utamchiti. Wanaofikia level ile ni wachache. Wengi waliokuwepo hapa duniani wanatamani. Kutamani ni kama njaa. Ikifika saa 6 inapita hivi. Ikipita pua unayo, ikipita jicho unalo. Kwa hiyo kutamani, tamani ya shetani. Lakini pia sisi tu katika dunia ambayo imepewa nguvu na ina negative kubwa kuliko energy ya positive.
Yes.
Kwa hiyo tunataka kusema wasiseme wanapenda, wanatamani. Tufute neno kupenda, wanatamani.
Tamani.
Upendo haugawanyiki.
Upendo haugawanyiki.
Upendo una uwezo wa kugawanyika kabisa.
Niko huko pembeni ya Dr.
Unagawanyaje?
Mwaka, kumbuka.
No, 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 no.
Naweka tu angalizo.
Mimi nasema kwamba upendo unagawanyika kwa sababu gani? Unaweza kukuta mimi Muislamu, sawa? Dini yetu sisi inaruhusu mpaka wake wanne. Sawa, kama una nguvu, una uwezo wa kuwahudumia financial na una uwezo wa kuwahudumia hata katika tendo, sawa? Kwa hiyo huyu mwanaume, na ndio maana unaambiwa hata Mfalme Suleimani alikuwa na wanawake wengi na aliweza kuwamudu na aliweza kuishi nao. Hii inategemeana na mwanaume mwenyewe kwamba yeye hisia zake zinamtuma kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Maybe Hindu kamfurahisha, maybe Lili kamfurahisha au hivyo. Kwa hiyo mimi naona bado upendo, namjibu mama pale kwamba
No, mimi bado niko upendo
Unagawanyika.
upendo
My
haugawanyiki.
unagawanyika.
dear, wewe unachokizungumzia upendo ni kutamani.
Upendo, ngoja nikwambie sifa za upendo. Sifa za upendo unapenda wote, lakini unayemchukua wa kumchukua kwamba kwa upendo kweli kweli huwa huna sababu.
Shinda.
Na ngoja nikwambie, na wanaume walio subiri kwanza,
Sasa huyu anayeoa watu wake wanne watano, kwa anayeoa wake wanne
Kuna mmoja anapendwa zaidi.
ngoja nikwambie, mwanamume aliyependa kikweli kweli katika dunia ananisikia katika anavyoongea hapa, au mwanamke aliyopenda huwa hana sababu.
sio kweli.
Ila unapokuwa unatamani pua, kichwa, sikio, mguu, hii bambata ni kutamani, na tamaa huwa inaisha baada ya tendo.
Inye.
Alafu kesho unahamia kwingine. Hiyo ni kutamani, sio kupenda, ni kutamani.
Hauridhiki.
Vaya, hebu ongea hapo kidogo kabla sijampa nani the king aongee.
Nimepigwa na ganzi.
Pigo la Mungu.
Tuna king hapa.
Hii mada ngumu sana, yani binafsi inanivurugaga sana. Yani when it comes to kuchiti chiti, kushare, binafsi siamini kwamba upendo unagawanyika. Niko na I second mama pale. Ehe, kwa binafsi yangu mimi upendo haugawanyiki. Yaani upendo haugawanyiki. Siwezi kusema nikimpenda nimempenda.
Ukimpenda umempenda. Yeah.
Nimempenda mume wangu, kuna mmoja, kuna nafasi ya mtu mmoja.
Ndani ya moyo kuna mtu huyu.
Haya.
Ila
Umenielewa?
Ladies and gentlemen.
kutamani kama njaa.
Na
Ladies and ladies.
Huo ni mtazamo wetu wanawake.
wetu wanawake kwamba ndani ya
Sasa
Ladies, nisikilizeni basi, mimi ndo naendesha show.
moyo
Ladies and gentlemen, allow me to welcome the king himself, Mr. Dr. Mwaka.
Yaani mwaka ungejua tulivyokuwa tunakusubiri leo.
Hey!
Atatuambia leo wanataka nini hasa huko.
Haya. Baba, tumekuweka mtukati kwa makusudi.
Aseme wanataka nini huko.
Imebidi aombe kwanza.
Tumekuweka mtukati kwa makusudi. Umesikia Bi Jamila alivyosema upendo haugawanyiki. Upendo ukimweka mtu mmoja, ndio maana una moyo huu mmoja. Aliyoko ndani ni huyu mmoja. Kakaangu wewe una hawa.
Karibia niongeze mmoja wa wanne.
Asante hawa. Makofi tena mengine hapo.
Insha Allah.
Maanake akisema karibia kuongeza ina maana kuna ki-girlfriend, kuna process.
Mwangalie Vai alivyokaa anasubiri. Kuna process.
Sawa? Ndani ya moyo wake yeye. Haya, alafu vile vile kuhusiana
Yaani mwaka wanawake wote masikio yao na sisi.
yako kwa. Alafu vile vile message ya yule message ya mama yetu Mheshimiwa Anna aliposema kwamba mnapenda vipande vipande, ni kweli.
na tunaomba utulivu, tutulie.
Baba, all ears on you. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Amen.
Kwanza wote mko sahihi. Labda nieleweke vizuri. Anachoongea mama yuko sahihi, alichoongea dadangu hapa yuko sahihi, alichoongea dada yangu pale yuko sahihi kabisa. Na hata alichochangia huyu kwamba hii mada inamvuruga yuko sahihi. Maana ni kweli inavuruga. Hili suala la kupenda linachanganywa kidogo. Kuna mtu anasema anapenda kumbe ametamani. Kuna mtu anasema anapenda kumbe amezoea. Sasa kuvichanganya hivi ndo kunatoa tafsiri mbaya kuhusu kupenda. Lakini upendo kama upendo una mafungu na unagawanyika.
Mimi nileteni maji ya kunywa.
Kila mmoja hapa atanambia anampenda Mungu.
Nick, niletee maji ya kunywa.
Kweli si kweli?
Tunampenda.
Ha?
Tunampenda Mungu.
Mnampenda?
Yeah.
Mnampenda Bwana Yesu Kristo?
Sana.
Ha?
Sana.
Ni kweli?
Kabisa mimi nampenda mno.
Mnampenda Rais Magufuli?
Vibaya mno.
Sasa unasemaje upendo haugawanyiki? Sema kila mmoja ana space yake.
Vipande vipande.
Watoto wako wanaweza kuwa watano, wote ni watoto. Unawapenda uwapendi? Utasema na moyo mmoja nipende mmoja, na wote ni watoto wako.
Nawapenda wote.
Hiyo logic
Go deeper, mimi
Una wazazi
inavuta.
nachoka.
wawili, baba yako na mama yako. Utasema moyo wangu ni mmoja, nimpende baba tu?
Hapana.
Sema kila mmoja ana daraja yake ndani ya hayo mapenzi ambayo unampenda. Na hizo daraja zinakuja kwa vile vitu ambavyo vinafanya uwapende. Kwa mfano, una watoto wanne, wote unawapenda, ila unasema huyu nampendea akili zake, najua shule atafanya vizuri. Huyu nampendea roho yake, akikua atawatunza ndugu zake. Kwa hiyo wote unawapenda kama wanao, lakini panakuja additional feature inayofanya useme kwa huyu kiupekee nampendea hiki. Wote ni wanangu na wote nawapenda, ila kipekee kabisa huyu nampendea adabu yake, na kipekee kabisa huyu nampendea upole wake, kipekee kabisa huyu nampendea akili zake, lakini wote unawapenda. Sasa linapokuja swala la kwenye mahusiano sasa,
Hapo sasa.
hata ungekuwa na wake 30 wote unaweza ukawapenda.
Sio kweli dokta.
Mapenzi samani.
Msikilize kwanza, msikilize kwanza.
Okay, turudi, acha nirudishe mkanda nyuma. Mimi sasa hivi na watoto 7. Sawa? Mungu akujalie nani Lilian uwe na watoto 30. Utawapenda hutawapenda? Kwa nini?
Nitawapenda, ni watoto wangu. Si ni wa kwangu, wametoka ndani ya tumbo langu, ni wangu.
Kwa nini upende 30? Aha.
Umenielewa?
Kwa hiyo wakiwa watoto wa dada yako 30 amekufa umewalea, hutawapenda. Kwa nini?
Nitawapenda kwa sababu ni watoto wa dada, wa damu.
Aha.
Kuna sababu?
Kwa hiyo kuna sababu.
Yes.
Lakini tuende mbele turudi nyuma.
Kwa hiyo
Watoto wa dada utawapenda, lakini hautawapenda upendo wa watoto
Kama wale
sasa ngoja
No, no,
wako.
thank you.
no, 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 no.
niwasaidieni.
Nakataa.
Ngoja niwasaidieni.
Nakataa kwa sababu mimi
Kwanza upendo hauna sababu.
Ngoja
nimelea watoto wa dadangu.
Ngoja
Hebu ngoja
niwasaidieni kwanza.
tusaidie King.
Ngoja niwasaidieni.
atusaidie sasa.
Unajua ifike hatua tuishi katika mazingira ya kuukubali ukweli.
Sawa.
Tusiishi kwa perception tu nafsi zetu zinavyotamani. Binadamu tunapenda tusikie kile ambacho nafsi inakitamani. Hatupendi kusikia kile ambacho ndio cha ukweli halisi. Sasa, nyie ni wanawake, mimi ndio mwanaume. Na mimi nakwambieni hivi, sisi wanaume tunaweza kupenda wanawake hata 500 na tukawapenda wote.
Ah, come on, doctor. Mimi nitaingia chini ya meza, doctor.
Nisikilize. Nisikilize, nisikilize.
How? How?
Nisikilize.
Kawapenda, kawatamani.
Nisikilize.
Ukimkatisha
Wakichoka unapiga chini.
Nisikilize.
Mpe nafasi kwanza azungumze.
Ndio hapo nataka labda nirudi nyuma niwaambieni nini kutamani, nini kuzoea, nini kupenda. Tukirejea kwenye mada ya huyu mwanamke ambaye alimsumbua mwanamke mwenzie, mmezunguka tu, ila ukweli uko hivi. Chochote alicho nacho mwanamke, sasa ndio nikwambieni nyie wanawake hapa na mnavyojidai na kujivuna, chochote mlicho nacho nyie ambacho hamjakitengeneza nyie huwa hakidumu kwa zaidi ya siku 93, yani periods hizi.
Hebu go deeper.
Njoo tena.
Maana yake hivi,
Go deeper hapo. Yeah.
Tena.
wewe una uzuri kama Beyonce yule wa Marekani, au kamlete Miss World, umkabidhi mtu yoyote ambaye unasema huyu mtu ni wa chini sana kwa level ya huyu, halafu umpe ndani ya siku 90, yule mtu uliyemtoa kule Marekani ni wa kawaida sana kwa huyu mtu uliyemkabidhi.
I understand.
Naeleweka vizuri?
Sana.
Yaani wewe hapo ulipo umependa hujapenda, kwa mumeo au mpenzi wako ambaye umeshadumu naye kwa zaidi ya siku 93, wewe ni wa kawaida sana.
Ila wa nje moto.
Cha utofauti no. Cha utofauti kitakachofanya usio wa kawaida ni yale matendo unayoyafanya wewe. Ile sura uliopewa na Mungu hainaga kazi tena. Ile kalio ambalo hukujitengenezea wewe halina kazi tena.
imeshakuwa ya kawaida.
Used it tunasema.
Imeshakuwa la kawaida.
Rangi yako ni nyeupe au ni black and beauty huwa haina thamani tena kipindi hicho. Ni ya kawaida mno. Cha thamani ni yale matendo unayoyatenda wewe. Na kama kuna mahala pa kushikilia, na kama kuna vile vipande alivyosema mama yangu, kama alikuwa anamaanisha hivyo, ni hivyo vipande vya yale unayoyatenda wewe. Yale uliyokutwa nayo ndiyo huwa yanaleta tamaa. Yaani yale huwa ni kivuto, ni kama vile harufu ya ua inayomvuta nyuki. Kile ulicho nacho wewe, sura nzuri, shepu nzuri, mwendo mzuri, ni kama vile harufu iliyo kwenye ua inayomvuta nyuki. Nyuki akishafika, ndo huyo mwanaume ameshakutamani kwa hiyo sura, whatever. Akishakupata ndani ya siku 90, vyote ni vya kawaida. Mwingine ndo anaviona vya thamani vile.
Kwa sababu hajavipata.
Na kuna wakati mwingine, nakupeni kitu cha rahisi sana, mnaweza hata msielewe. Mimi mke wangu na uzuri wote alio nao, naweza nikamuona mke wa mwenzangu madhali sijamuona. Nikisema sijamuona sina maana sijamuona machoni, yani sijamuona, yani mmenielewa eh?
Nimesha kusoma. Yeah.
Mimi nikawa namtamani yule, halafu na mume wa yule akawa anamtamani mke wangu.
Akawa anamtamani
Lakini what happens ni kwamba tukisema tubadilishane ndani ya siku 90, na yeye kule kishamuona yule wa kawaida na mimi huku nishamuona wa kawaida.
siku 90 nyingi.
Huo ni upumbavu wa sisi wanaume tunao tayari, na there is no way nyie wanawake mtatubadilisha. What you need to know, inabidi muukubali ukweli kwamba hawa waume zetu wana maradhi. Hayo ndiyo maradhi yetu.
Ndio ukichaa wenu.
Na jinsi ya kuwatibu ni kuwatibu kwa njia za taratibu. Na bahati mbaya niweke vizuri wanaume wenzangu, naomba niwasaliti tu leo kwamba sisi wanaume wenyewe kwanza hatujui tunachokitaka na hatutaki tunachokijua.
Asante. Hashtag.
Naomba rudia.
Sijui kama imeeleweka.
Sasa nataka niongezee hapo.
Rudia tena.
Sisi wanaume Hatujui tunachokitaka na hatutaki tunachokijua.
Na hamtaki.
Kile mnachokijua
Nimekuelewa.
Yaani ukishakaa nacho siku 90
sasa.
Ukitaki tena.
huwa ni cha kawaida.
Kwa hiyo ni
Kile ambacho hujakigusa kile, huenda ni kabinti tu maskini, kasichana kakazi, kanajistiristiri, roho inataka pale. Kenyewe hakajui kwamba kakikufunulia na kenyewe siku 90
Siku 90.
Katakuwa used.
hamna tena, na itabidi kazi kafukuzwe ili aweze kuja mwingine. Kwa tukija kwenye suala la ule mvuto, ni kwa ajili ya kutamani na kumvuta mwanaume. Akishakaa na wewe mama, chakalika, wewe unafanya nini? Kwa sababu kawaida kuna vikao vile vya kindugu vile, kwamba mimi mke wangu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, labda ndugu anakuita, bwana wewe tumesikia mke wako anakupiga mpaka makofi, kwa nini unavumilia? Au mke wako anafukuza ndugu zako, kwa nini unavumilia? Hakuna mwanaume anasema ninavumilia kwa sababu mke wangu ana jicho zuri. Huwa hakunaga mwanaume wa hivyo. Au eti mimi navumilia tu hata akinitukana sawa kwa sababu amejaliwa huku nyuma.
Hapana.
Hakunaga mwanaume anasema hivyo. Atasema hivi, navumilia kwa sababu labda ni msikivu. Navumilia ananitukana mbele za watu lakini anawaangalia sana ndugu zangu. Yaani huwa anataja kile unachokifanya, sio kile ulicho nacho, kwa sababu kwa kipindi hicho hakina thamani tena. Kwa hiyo mwanamke leo hii ambaye mimi nimempenda kama mwanamke, na nikimpenda kama mke nitampenda kama mke, kwa sababu na dada yangu nampenda, lakini nampenda kama nani? Kama dada tu, kama dada.
Kama dada.
Mama nampenda kama mama, mke nampenda kama mke. Lakini wakishakuwa wake zangu nitawapenda kama wake, lakini kipekee kila mwanamke kuna kile nitakachompendea, na hicho sicho alichopewa na Mungu, ni kile anachokifanya mwenyewe. Matendo yake yale anayoyafanya yeye ndio ataendelea kumpa credits. Hata nikaa kwenye interview, mimi wake zangu, mimi mke wangu fulani bana, da, nachompendea bana kitu hiki.
Kwa hiyo na wewe unaelewa, ngoja ngoja ngoja, twende taratibu mzee mzima.
Aya, uliza.
Kwa hiyo na wewe tuko pamoja na mheshimiwa, unapenda yani vipande vipande, kila mwanamke ana kipande chake, si ndio? Kuna point hapa umeongea kwamba mwanamke ukishaingia ndani baada ya zile siku 90 na ngapi ulizo mention hapa, unatakiwa unakuwa used. Hamna kitu tena, yani unakuwa used kwamba hamna kipya kwako ambacho kile alikuonea mpaka akakutamania.
Yes.
Kwa hiyo inabidi ukee vile ambavyo vitamfanya yeye akukumbuke ama awe concentrated na wewe sana. Si ndo manake?
Naam.
Nirudi kwako. Kuna wake watatu, tunakwenda kuongeza wanne, wifi yetu wanne anakuja.
Naam.
Je, sijui swali litakuwa la ugomvi nyumbani, wake zako hawatapigana.
Uliza tu, hata hakuna shida. Hata kidogo.
Okay. Nataka nikuulize swali langu hivi. Je, katika yule wa kwanza uliyekuwa naye, ina maana kuna vitu vile ambavyo ulikuwa unasema wanawake mvishikilie vile vitu ambavyo vitafanya wanaume wananili.
Yes.
Ina maana yule wa kwanza hakuwa navyo. Tukasema sawa Dr. Mwaka labda wa kwanza hakuwa navyo, akaenda kwa wa pili. Wa pili naye kuna vya kwake ambavyo wa kwanza hana na wa pili hana, ukaenda kutafuta watatu. Sasa tunaenda wanne. Kwa hiyo ndio ulikuwa unamaanisha hivyo ama nimeelewa tofauti?
Tena ngoja nikusaidie.
Nisaidie babangu.
Hii kauli ya kusema eti jitahidi ufanye hivi, ufanye hivi, mwanaume asiende nje.
Ya uongo.
Wanawake mnajidanganya.
Okay.
Mwanaume akienda nje, it is not about you.
Hey! Naomba tuende break. Naomba tuende break, tutarudi baadaye.
Kabisa.
Anasema hivi Dr. Mwaka, mwanaume akienda nje, it's not about you. Yani haihusiani kabisa na wewe mke.
Dada kasikia?
Haihusiani kabisa na mke. Hindu, umesikia? It's not about you, it's about that man. Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha.
Hey.
Tuko na King Dr. Mwaka. We'll be right back. In this life, my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha.
Hey, welcome back. Kipindi kinaitwa Women Matters. Naitwa Lilian Mwasha. Leo hii tunaongea mada ndefu sana na tumemweka Anko Mwaka King katikati kabisa ya wanawake ili aweze kutusaidia. Dokta, ulikuwa unaendelea kuongea, ulikuwa unasemaje?
Yes. Nilikuwa nasema wanawake wanajitesa sana wakati mwingine. Wanavichukulia vitu personally wakati hawapaswi kufanya hivyo. Yaani mwanaume akicheat sio wewe, ni yeye. Yaani wanaume wenzangu, naomba mnisamehe, nitawasaliti tena.
Hujasababisha.
Sisi wanaume we cheat out of our own stupidity.
Tunachepuka kwa ujinga wetu wenyewe.
Yaani ile ya kuambia na nyie kuwatia kisingizio ni kasehemu ka kisingizio kadogo tu, lakini sehemu kubwa tunachiti kwa wehu wetu sisi wenyewe tu. Na wala huwa haina maana kwamba eti nyie hatuwapendi tena, wala haina maana hatuwaheshimu tena, haina maana hatuwajali tena. Na hivi mkiweza kuvipambanua mtaishi maisha mazuri sana. Alichoongea Mama Mgwira aliongea kitu cha maana sana. Yaani wewe una mumeo ndani ya nyumba, ni sawasawa na mpo ndani ya gari, halafu unatumia nguvu kubwa kupigana na anayetembea kwa miguu. Wewe mme ameshakupa nafasi ya kuwa mke, uko ndani ya nyumba, una muda wote wa kuweza kuonesha namna gani za kumtunza, kumjali, kumheshimu zaidi ya yule ambaye anamuona masaa mawili kwa wiki. Tumia nafasi yako. Lakini namaanisha utumie nafasi yako namna gani? Tengeneza kile kitu ambacho mumeo unasema hivi leo bwana, mimi leo hivi tufanye mume wangu ameniacha au nimeondoka au nimekufa. Ni kitu gani cha kipekee ambacho atapata tabu sana kukipata kwa mwanamke mwingine? Ni kipi? Yaani issue ni kwamba hivyo vipande vipande, kila kipande kinatosha. Yaani wewe mwanamke, wewe ulivyo, hutakiwi ujue kila kitu. You don't need to know everything. Wala usijitese, kwa sababu mwanamume kwanza nishasema wala hajui anataka nini. Unajisumbua kuleta vitu 1000 vya kazi gani? Mimi nashauri hebu kuwa expert kwenye kitu kimoja ambacho unasema hiki akiniacha leo kweli atakipata, lakini kwa tabu sana.
Wow.
Ni kipi?
Hebu naomba unipe mfano, mimi ikiwa kama mwanamke nataka kukijua, dokta, nielewe, nifundishe hichi kitu kimoja, nipe mfano.
Mfano rahisi, ndio mfano rahisi. Tangu siku niliyomuoa mpaka leo, huu ni mwaka wa 10, sijawahi kutokea kitandani nikamwacha yeye.
Yaani mtaratibu.
Anaamka wa kwanza.
Miaka yote 10 niliyoishi naye, naamshwa aidha na uji au na supu nikiwa kitandani.
Hey! Nachoka mie, nachoka.
Wow!
Yaweza kuwa ni kitu kidogo sana, lakini consistency ya miaka 10, nasema kweli nitapata mwanamke mwenye shape kama ile nitampata, wako wengi tu.
Wow.
Mwenye sura kama ile nitampata, wako wengi tu. Lakini mwenye kuwa na consistency hiyo, jasho litanitoka
Yaani kwamba unaamshwa baby, food on the table.
every day for 10 years. Sijui naeleweka vizuri? Sio kajaribu leo, sio kajaribu leo kesho kashindwa.
Yaani mimi nimefurahi kitu kimoja.
Hiyo ndiyo tabia yake, ndiyo hivyo miaka yote.
Nimefurahi.
Yaani kabla hujapiga mswaki dokta, unaletewa uji.
Mimi mswaki wangu ni uji au supu,
Inaitwa
Sasa jamani,
na ninabembelezwa kitandani niamke.
bed and breakfast.
Na hata nikisema na ratiba ya kuamka saa 10 leo naenda sehemu fulani, saa 9 yeye atakuwa ameshaamka tayari na hayo ameshayaandaa.
ngoja niongezee hapo hapo dokta, au unaendelea?
Samahani, ngoja
Aendelea.
No,
niweke vizuri.
Haya.
Dr.
ngoja amalizie, mimi
Mwaka
Ngoja niweke vizuri.
najisikia ndani ya moyo wangu.
Amalizie, ehe.
Hicho ni kitu kidogo sana, wala sio kikubwa, hata wewe unaweza kesho.
Yeah.
Lakini kukifanya mfululizo miaka 10 hakipo ndani mwako.
Kwa sababu hakipo ndani mwangu sitaweza.
Kwa hiyo leo nikimwacha au akiondoka siombei, nitasema da, natafuta mwanamke mwingine a replace ile nafasi, kuanza kumfundisha mpaka aweze lile.
Nazoee.
Sasa hicho ni kimoja. Kuna vingi ambavyo wanawake mnaweza kufanya.
Naomba unitolee mfano, ndani ya moyo wangu najisikia uwataji wote kwa sababu ya kitu fulani.
Miongoni mwa vitu ambavyo wanaume wanataka ni kueleweka. Kitu ambacho wanawake mpende kukifanya, lakini mwanamke anapenda, mwanaume anapenda umuelewe. Yaani leo hii naweza kumwambia mke wangu, najua yeye kesho jua halitatokea huku, litatokea huku.
Anakuamini.
Yaani anasema mume wangu inawezekana. Yaani she is that kind of person.
Hey!
Yaani ananiamini kwa kiwango ambacho sio kiwango cha kawaida.
Nitakupiga vibao leo wewe.
Na imani yake hiyo imenitoa mbali na kunifikisha hapa nilipo. Respect ninayompa mke wangu ni kwamba aliniamini kwenye vitu ambavyo hakuna yeyote ambaye angeweza kuniamini, lakini nikavifanya halafu nikafanikiwa. Kwa hiyo nikimwacha nasema hivi, mwanamke mwenye sura kama ile wako wengi. Wamejaa hivi, unajua wanawake mpo wengi.
Tunajua.
Mwenye shape kama ile, nikienda tu hapo tu Arusha ndani ndani pale.
Mlimani City.
Amna, kuna vijijini hapa wapo wenye sura nzuri, wenye shepu nzuri na wana hali ngumu tu za maisha. Hata 10 nitaleta. Lakini kumpata mwanamke ambaye atanielewa at that level, najua itanipa tabu sana.
Atajua.
Ni mwanamke ambaye anaweza akacheka huku analia.
Vipande vipande.
Yaani ananitii kwa kiwango ambacho ana msumari wa moto kifuani wa kufanya alie, nikimwambia cheka atacheka.
Kitu ambacho kana bosi karabase kelebosa.
Na majini.
Yaani nisikilize.
Hii meza mimi naruhusiwa kuingia au show hairuhusu?
Dokta, sio unyanyasaji huo?
Jamani, mimi nafikiri tungemwacha kwanza Dr. Mwaka.
Nasema hivi, yeye ananitii kwa level hiyo.
Yani kwamba nini? Mrudie tena.
Utii alionao juu yangu mimi, anaweza hata kucheka mahala ambapo anastahili kulia, mradi tu mimi nimemwambia acheke.
So long as wewe umesema.
Nitakuwa nikitumia hiyo nafasi vibaya, itakuwa ni unyanyasaji. Na kweli akimtii mpumbavu, utii huo, yule mpumbavu anaweza akatake advantage akamnyanyasa.
Yeah.
Lakini mimi kwa sababu nakijua na ninajua thamani yake na nakitunza kwa mikono miwili, kwa sababu najua dunia ya leo kumpata mwanamke atakaye kutii katika utii wa level hiyo ni kazi sana. Ingawa ndiyo kazi yenu wanawake. Kwanza nyie wanawake hata kutupenda mnajipendekeza.
Tupe, tupe, tupe.
Mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kumtii na kumheshimu mumewe.
Very true.
Kweli.
Sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuwapenda, kuwatunza, kuwahudumia.
Ni kweli. Kupenda.
Kwa
Yes.
True.
wewe ukinipenda umejipendekeza tu.
Heshima yangu nitaconvince unipende.
Ila wewe utii wako wewe mimi ndo na utafsiri kwamba ni mapenzi. Yaani ukinitii mimi nasema unanipenda. Kwa hiyo hiyo ya kunyanyasa mamangu haitakuwepo kama ule utii utaenda kwa mtu anayejua thamani yake.
Thamani yake, it's true.
Kabla sijamruhusu Dada Jamila aongee, Dokta, mimi kwa heshima na taadhima kabisa nataka kujua. Umeongelea kwa sababu umeongea ni kama umejibu majibu maswali niliyokuwa nayo ya vipande vipande. It's true. Yani kwa mantiki hiyo ninakubaliana kwamba kuna
Kwa maelezo yake.
Story yenye ukweli.
vipande vipande. Yani kila mtu ana kitu chake na utapenda tofauti. Mimi nataka tuende deep na sikubali kukosa.
Na sikubali kukikosa.
Mimi ninakuchukua kakaangu na kupeleka kitandani. Na ama natoka jikoni, natoka wapi, naenda chumbani. Ushanielewa?
Yeah.
Huku chumbani nataka kujua, manake tumeongea hapa, Bi Jamila anakuambia kuna kujipindapinda, kuna kuwa kichaa, kuna mizuka lazima ipande and everything. Nataka kujua, mimi nilikuwa najua wanawake maumbile yetu wote ni sawa.
Kitanda akitengenezi mume.
Nilikuwa najua mwanamke ameumbwa hivyo, haijalishi una shepu huyu hana shepu.
Kitanda kitanda akitengenezi.
Dokta, ninataka kujua mwanamke ni sawa kule ndani, lakini nataka kuuliza wewe kakaangu, na kuuliza wanawake wote ni sawa kwamba when you sleep with me and you go sleep with Vi it will be different? Nimeongea kizungu kuonyesha msisitizo. Au kuna usawa? Kwa sababu tunajaribu kutafuta hicho kitu ambacho wanataka kwenda na kukitafuta. Ni kipi ambacho mimi sina? Kwa sababu kama nyonyo ninayo, kama makalio ninayo, kama sura ninayo, ehe, what is it nataka nime asante.
Kitovu ninacho, hips ninazo. Unataka nini? Ulimi utaunyonya nao. Mi sio nyoka kwamba kiulimi changu kiko hivi. Mkubwa tu unakujaa mdomoni.
Jamani, mimi nimsaidie Dr.
Kwa hiyo yani nimeshusha kabisa sauti, anisaidie Anti Sadaka,
Mwaka kabla yeye hajasema.
Ongea taratibu sasa watoto wasisikie.
are we the same? Na utujibu vizuri tu ili tusaidie. Unatusaidia kakaangu.
Kwa bahati mbaya sana bado wanawake mnajitesa tena.
Ndio hicho.
Kwa sababu hata huko mnakotaka kwenda, sawa, kwamba eti kwa nini aache huku aende huku.
Tunajikompea.
Ulimi kwani mimi sina? Narudia tena, ulimi wako wewe ameshaulamba tayari, anajua. Na akisha ulamba, yani hauna kipya tena, anatamani kuulamba ule ambao hajaulambaga bado, na ataulamba,
Umekuwa used.
Akiulamba si ni sawa sawa?
ataukuta vile vile na wala hakuna shida, atajua huu ni kama vile vile tu, lakini kesho anataka akalambe na mwingine, na anajua ni vile vile, sio kwamba eti hajui, lakini ataenda tu. Nikasema hivi, haka ni kauchizi ketu ambako tunako tayari, na ukijaribu kupigana nacho unakaa vile unapigana na ukuta.
Ambacho ndo amjuage mnataka nini.
Lakini zipo njia za kuweza angalau kukipunguza hadi kikaisha kabisa, zipo. Tutazungumza hapo baadaye. Sitaki niambie wanawake kwamba haiwezekani, inawezekana sana. Lakini tukirudi kitandani, labda kwanza kabisa, starehe ya mwanamume huwa haizidi sekunde 6. Piga sarakasi zako zote, ruka unavyojua kuruka, 6.
Sekunde. Yes.
Kwa sababu starehe ya mwanamume ni kufika mshindo. Hiyo ndo starehe yake. Hizi vurugu zote muda mwingine anafanya kwa ajili yako, muda mwingine aonekane kidume kwamba yeye haendi haraka, lakini starehe yake yeye ni pale anapofika mshindo. Na kisayansi tendo la kufika mshindo huwa ni chini ya sekunde 6.
Kwa hata mkienda show zile za hapa mpaka Kibaha masaa mawili, zote zile mbwembwe tu.
Kwa hiyo nasema hivi, zile show za paka Kibaha, yani yeye pale anafanya kwa ajili yako wewe ili uweze kupata starehe yako, lakini pia uweze kumuona yeye ni kidume anayeweza.
Au
Kidume.
Na hii ningependa wanaume wenzangu, Easter wasaliti, inabidi niongee ukweli. Inabidi wanawake watupe heshima kubwa sana. Starehe ya mwanamume ni kufika mshindo. Lakini wanaume leo wanatumia madawa wajicheleweshe kufika mshindo kwa ajili yako. Yaani anajibana starehe yake yeye kwa ajili yako.
Anapaka vumbi la wapi? La Kongo.
Hapo ilibidi kwa kweli muwape wanaume respect kubwa sana. Yaani wana sacrifice starehe yake yeye ichelewe.
Na nani aliwaambia nani anataka mechi ya masaa mengi?
Tulia.
Sasa tunawakompea sasa.
Tulia. Ili upate starehe wewe. Pale ndani ukienda, ukipanda, ukishuka, mkienda, mkirudi, kinachomata ule mshindo kaufikaje. Na pale ndani nikwambieni ule ukweli jamani, dada Lilian pika pilau, viungo ni vile vile nikupe. Na wewe pika pilau, viungo ni vile vile, jiko hilo hilo. Wote pikeni pilau, haitakuja na ladha moja. Kuna kautofauti tu katakuwepo pale kwenye ile pilau. Umependa ndo hivyo hivyo, haujapenda ndo hivyo hivyo.
Kwa nini inakuwaga hivyo? Ni mkono wa mtu au nini?
Ngumu kumeza.
Unasema mkono wa mtu.
Ni mkono wa mtu au ni nini?
Meti mkono kwa unataka subiri ngoja.
Sasa hapana.
Kwa unataka anza kufundisha mapishi au?
Kwa hiyo naliweka hivi dada
Yaani kalitoa,
Lili unataka ufundishwe mapishi sasa ehe?
Lilian naweka hivi. Hata huko ndani kuna ladha tofauti
Kuko tofauti.
My God, for real?
kabisa kabisa. Uliza mwanaume yoyote, kule ndani kuna ladha tofauti, lakini kila ladha moja inatosha.
Na kuna nyingine unaipenda zaidi.
Yaani ile ile ulionayo wewe inatosha.
Sio lazima ukaonje mwingine.
Ile ulionayo wewe, wala usihangaike na ya mwenzako. Ile ile yako inatosha. Na akienda kwa mwenzako haina maana ile haikutosha. Ameenda kwa upumbavu wake tu. Yaani ujinga wake tu umemfanya aende.
Ujinga wake tu, ukichaa wake tu.
Lakini ile ile ladha yako ulionayo, ile ile wewe peke yako inamtosha. Na ndio maana tunapozungumzia mapenzi, watu wengi wanapenda kurudi kitandani. Mimi sipendi kuzungumzia sana masuala ya kitandani. Kitandani kwa mwanaume ni sehemu ndogo sana. Ingawa sisi ndio tuna approach na tunaitaka ile ya kitandani, lakini sisi pale sehemu ya kitandani ni sehemu ndogo sana.
Sekunde 6.
Mwanamke una uwanja mwingine mpana sana wa kucheza. Dada yangu nikwambie hivi, wanaume bahati mbaya huwa hatuwaambii nyie ukweli. Wanaume wenzangu naomba mnisamehe na wasaliti. Huwa hatuwaambieni ukweli. Tunapoenda ukaikuta kuna ladha ya tofauti, baby you are so sweet.
Kabisa.
Kila mtu atakwambia
Ni switi.
Napenda kuisikia sana hiyo.
you are so sweet.
Kila mtu mswiti.
Lakini ukweli tunabakiaga nayo sisi wenyewe mioyoni kwamba huyu sio kama ile.
Hamna kitu.
God Almighty. God Almighty.
Sasa kibaya zaidi ni kwamba, narudia kwenye theory yangu ya kwanza, hiyo ladha ulionayo dada yangu Lilian hukuitengeneza wewe, uliipewa na Mwenyezi
Na Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Mungu. Thamani yake haitodumu kwa zaidi ya siku 93.
Jesus.
Yaani inakuwa ipo, ni nzuri, lakini ni ya kawaida. Mimi leo na iPhone X, mwingine anatamani kuipata hii, sio? Mimi sasa hivi ishakuwa ni ya kawaida, yani sio kama ni kitu cha ajabu tena. And whatever you have, kuna mtu ndio dream yake ya maisha yake awe na lile, awe na kile ulicho nacho wewe. Lakini wewe kipindi hicho unakiona ni cha kawaida kwa sababu tayari unacho. Kwa hiyo hata hii ladha bado isikutie kiburi. Kweli itunze, lakini una kazi kubwa ya kufanya yale ya kuyafanya wewe ili yawe ni sehemu ya thamani yako kwa yule mwanamume. Kwa sababu ladha zinatosha, lakini nini cha ziada ambacho wewe unacho ambacho kitafanya yule mwanamume aendelee kukupa wewe thamani? Kwa hiyo
Tumemwagiwa maji, tumekuwa baridi.
Yaani nakwambia nimechoka.
yani hivi, kila mwanamke ana testi yake na kila testi inatosha.
Lakini kuna testi nyingine ni nzuri zaidi ya mwingine.
Usijione nasema hivi,
Yaani wewe hapo kuna sehemu unafika unasema Jamila hakuna kama Jamila.
Ndio hivyo wamesema ni siri yao, hawasemagi ukweli.
sikiliza
Kimoyomoyo sasa.
Kimoyomoyo hawezi kusema.
Si ndio zile?
tena, labda niweke vibaya zaidi. Turudie kwenye kesi ya yule mwanamke kwamba huyu mwanamume wangu anaacha mimi, anatembea na mwanamke kama huyu.
Zile sentensi alisema.
Kuna siku nilimjibu mtu vibaya sana siku moja, sitamsema ni nani. Nilikuwa niko mimi na mke wangu mmoja na yeye. Akajaribu kumkompea mke wangu huyu ambaye yeye ni rafiki yake na mke wangu mwingine. Akasema, sasa mtu kama una mke kama huyu unakuwaje na mke mwingine kama yule?
Oh, Jesus.
Nikamwambia kuna tofauti kubwa kati ya uzuri na utamu.
Yaweza kuwa huyu ambaye unamuona kwamba mume wangu anatembeaje na kiwanamke cha hivi, ya chaweza kuwa kinakuzidi utamu, sababu utamu hauonekani kwa macho.
Aya. Jamani, jamani, jamani.
Lakini
Jamani we.
kwa hiyo mimi niseme tu hivi, mwanamke usije ukamdharau mwanamke mwenzio na kumdhalilisha eti kwa sababu ya ule mtazamo unaouona kwa nje.
Kwa sababu ya shepu na sura.
Au kwa ajili ya elimu yako. Kazi yako.
Mwanamume wakati mwingine anachokitaka hata hakijui. Sasa anapofika mahala anaokota kitu anasema, au ndio hiki nilichokuwa nakitafuta, ngoja niliweke vizuri. Wanaume tuko hivi. Unajua unapopoteza funguo kwa mfano, halafu unataka ufungue mlango, unatafuta kitu chochote ambacho kitakusaidia kufungua ule mlango. Unaingia chumbani unapekua. Yaani hujui unatafuta nini, lakini unatafuta kitu ambacho kinaweza kufungua mlango. Hiyo situation unaielewa?
Sana.
Yaani hujui unachokitafuta, yaani hujui
You are desperate.
Unataka kisu, bisibisi.
unachokitafuta. Kama ni msumari, yaani hujui. Wewe unachojua maana nataka tu kinisaidie pale kwenye utavuta drawer, utaangalia angalia, utavuta kabati, na mtu akikuuliza unatafuta nini, huwezi kumpa jibu. Ya, natafuta kitu kinisaidie saidie.
Kifungulio, natafuta kifungulio.
Tafuta kifungulio.
Ehe. Sasa
Kifungulio.
Kinachotaka kufanana na
wanaume tumekaa hivyo. Na hiyo ni advantage kwenu nyinyi wanawake. Laiti mngejua wala msingepata tabu. Kwa sababu gani? Wakati unatafuta funguo imeshakosekana, natafuta cha kunifaa kufungua mlango, chochote kilicho sharp kimechukua nafasi.
Hey. Hey.
Chochote kinachoweza kuingia pale
Na kitakachofungua
Sharp.
kwenye chombo.
vizuri.
Halafu kwa bahati mbaya kikaingia kikafungua,
My God.
Vizuri.
kikafiti.
kimechukua max. Kwa hiyo wakati mwanamume hajui anataka nini kwa mwanamke, wewe mwanamke ukimtengenezea kitu kikawa sharp, akinasa hatoki.
Wewe kuwa sharp. Yaani kuwa sharp uweze kufungua.
Kwamba yes, una nini? Yani una nini cha ziada ambacho yeye hajui anachotaka, lakini kwako atakuta nini? Sasa anapokuta maji matupu, anaenda kutafuta na kwingine, kwa sababu hajapata ambacho kimemkamata sasa, kwa sababu yeye hakijui. Kwa hiyo niweke vizuri kwamba kila mwanamke anatosha, utamu ulionao peke yako unatosha. Mwanaume akienda kwingine ni ile kale kaukicha ketu tu kakwenda, na lazima tutakwenda. Whether unapenda mama yangu tutakwenda, whether haupendi tutakwenda.
Sio lazima bwana. Dokta, sio lazima hapo. Kuna wanaume wengine hawaendi, hawana hicho kichaa, hawaendi.
Ndio nasema hivi, mimi
Nani?
Nimeshachoka.
Yupi?
Wote wanaenda.
Wote wanaenda.
Eti anti, ni kweli?
nisikilize. Mimi ni mwanaume. Nimesema hivi, mwishoni nitaeleza namna gani ambacho kinaweza kusaidia asiende.
Okay.
Ngoja
Dada Jamila.
Wapo wachache wasioenda.
sasa nimalizie.
Hapo hapo kabla hujasema hebu Jamila sema.
Ngoja nataka nimalizie. Dr. Mwaka ameongea kitu kikubwa sana. Sijui kama mtamuelewa. Kwanza amekiri kitu ambacho ni fact kwamba wanaume wote wana ukichaa kwenye eneo hilo. Sisi tumeelewana? Na ndio maana hata ubakaji hautaisha duniani kwa sababu eneo hilo wana ukichaa kweli na wako vizuri. Sasa hilo naacha. Yaani hapo nimepapenda. Ni kweli bila chenga. Naomba niache kwanza. Sasa nasema hivi, narudi kwenye Bible. Bible kuna sehemu imeandikwa, mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Pumbavu.
Kwa sababu gani?
Mwanamke mpumbavu.
Narudi hapa. Amesema kitu kikubwa, japo hatujakielewa tutakielewa mbele kwa mbele. Kwamba ndani ya siku 90 na ngapi ndio unavutiwa na yule mwanamume na uzuri wako una expire.
Na tatu.
Kwa hiyo mwanamke mwenye akili ndani ya siku 93 tunafuata ule wimbo umetrend wa unasema mwanamke tabia, mwanamume hisia, shepu majaliwa. Kwa hiyo katika zile siku 90 usilewe na uzuri wako, usilewe na usomi wako, tengeneza tabia itakayopelekea mwanamume akupende. Na kama unashindwa, kama mama yake yuko hai, katokiwa likizo kae na mama yake, chukua tabia ya mama yake, chukua tabia ya besti yake, changanya na ya kwako, jiongeze, itendee kazi huku ukiwa unapenda. Ukitengeneza tabia ambayo ni nzuri, unapenda na mume ana enjoy, hiyo itapelekea upendwe. Utaacha legacy kwenye familia, hata kwa mwanamume, kwa watoto, kwa mume na jamii inayozunguka. Alafu kitu kimoja, tuna focus kwenye pesa, PhD, degree, tu focus kuacha legacy. Asante.
Mimi nimechoka na hii show.
Nataka nikiseme kwamba kwenye hii show kwanza nimefreeze kidogo sana.
Hii show ni hatari. Na kuona
Lakini Dr. Mwaka nimekuelewa kitu kimoja kwamba utengeneze kitu ambacho huyu mwanaume hata kama ataenda sehemu nyingine atakimisi kile kitu. Pengine huenda akikose au akikipata kisifanane na kile alichokuwa nacho mwanzo.
Nataka nitoe story moja. Kuna mtu mmoja alikuwa na mahusiano na mtu mwingine. Then yule mwanamke aliyekuwa naye nje aliplay part kubwa sana kwenye maisha ya huyo jamaa, kwamba aliweza kuipenda familia yake, kuijali familia yake.
Huu ni mchepuko.
Yeah, huo ni mchepuko sasa ya mwanaume.
Anajali familia ya mwanaume.
Yani to that extent mke hawezi.
Ana guts huyo.
Yani huyo mke, yani mke alikuwa hawezi. Yani unajua ile kudiriki hata kumkea mama mkwe, kuijali familia ya mume wake.
Na mama mkwe anapokea care kutoka kwa mchepuko na anakubali.
Sasa hapo ukitaka tufike huko itakuwa ni mada nyingine ambayo itakuwa ina mapana. Naomba tuanze tuje hapa afu hiyo itakuwa mada nyingine.
Okay.
Kwa hiyo yule mwanaume kuna kitu alikikosa, yani anaona kabisa mke wangu hiki hawezi kukifanya. Unajua hata ile basi kupretend. Na ndio kitu ambacho ukipretend leo, kesho huwezi kukipretend, huwezi kukirudia.
Kesho huwezi kurudia.
Umenielewa? Utafanya leo na kesho utaacha tu kwa sababu sio uhalisia wako.
Sio tabia yako.
Umenielewa? Kwa hiyo huyo mwanamke aliweza kumaintain hiyo status kwa kipindi chote. Na mwanaume akakubali akasema kwamba niende east, niende west, mwanamke kama wewe sitakuja kupata. Kwa hiyo due to Dr. Mwaka, na mwanaume yule ana cherish kile kitu, yani no matter what, kwamba kuna mwanamke ambaye aliwahi kuwa au yuko tayari kusimama badala yangu mimi kufanya yanayonihusu mimi pasipo mimi kuwepo kwenye familia yangu, which is ni wanawake wachache sana wanaweza kufanya hicho. Kwa hiyo yule mwanaume anaweza akaenda kokote atakapoenda, lakini bado akarudi kwako au akaendelea kukikumbuka kile kitu au akaendelea kukicherish. This is what ambacho nafikiri nimemuelewa sana Dr. Mwaka, na ni kitu ambacho hiyo kutengeneza legacy ni kitu nimemuelewa sana, yani nimemuelewa sana
Lakini leo hii tunatengeneza muonekano, saluni, kucha, nywele, tunapoteza muda. Alafu mbona kamchukua house girl? House girl anatengeneza legacy, kabeba familia.
Dada Jamila, naomba nikwambie, yoyote uliopo, sawa, usije ukaacha kujitengeneza muonekano,
Oh my God. Yeah, kujipenda muhimu.
Yes.
Yaani ndo nilichotaka kuja huko.
usije ukaacha
Kwa hiyo jamani, tusiweke tips.
Nasema no, muonekano ni
kutengeneza nyumba yako ionekane vizuri.
Mamangu Anti Sadaka.
muhimu, lakini unatengeneza muonekano alafu unasahau mengine, ni shida.
Mamangu Anti Sadaka. Nimesema hivi mwanzoni, kile ulicho nacho ambacho umekipewa na Mwenyezi Mungu, kitunze sana. Ulipewa sura nzuri, itunze sana. Ulipewa macho mazuri, yatunze sana. Nikisema kuyatunza ni pamoja na maskara. Yaani ule uzuri wake uendelee kutunzika vizuri. Lakini usije ukasahau kutengeneza kile ambacho unatakiwa ukifanye wewe.
Legacy. Legacy.
Tunza sura yako, tunza urembo wako, tunza usafi wako, lakini lazima uwe na kitu cha kipekee ambacho unasema hiki atakipata.
Huyu bwana akienda huko atakikumbuka.
Lakini nitakupa mfano rahisi. Mwaka 2012 niliwahi kumchukua mke wangu mmoja nikampeleka nenda akatembea South Africa. Tembea sana tu huku na kule na kwenye hoteli za kifahari, tukarudi. Nilimwambia kitu kimoja, mke wangu, vyote nilivyokufanyia ni vidogo sana. Wanaume kufanya hivyo, kupandisha ndege business class, kupeleka 5 star hotel, wako wengi sana. Tena wanaweza kupeleka asubuhi na jioni. Lakini kumpata mwanaume ambaye yeye ana pesa yake, amekukatia tiketi ya business class, kaacha kazi zake, kaenda kukutembeza nchi ya nje wiki mbili, kakufikishia kwenye 5 na 7 star hotel, halafu huyo huyo achukue kamera awe anakupiga picha mitaa yote, picha 5,000, hautampata kirahisi.
Asante.
kabisa.
Kweli.
Na Dr. Mwaka, Dr.
Lakini no, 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 doctor, hapo mchepuko kuna watu wanafanya hivyo ambao anakufanyia hivyo after 3 months anakuacha
Mwaka, Dr. Mwaka.
Nisikilize, ngoja nikueleweshe vizuri.
doctor. Labda unisaidie. Yeah.
Kumpata mtu ambaye katika jamii ya Kiafrika Mashariki ana pesa za kukatia tiketi ya business class, halafu umpitishe sokoni ana kikaptura anakupiga picha wewe picha 1,000, utapata tabu sana kumpata mwanaume hivyo.
Ni kweli.
Anachotaka kusema ni hivi Lili,
Yeah.
Na
Wanaume wa hisia hawapo, ni pesa.
kukupa the caring part.
Wa hisia ni wachache sana.
Wengi sana wanaume
Yaani
kama hana hela, kama hizo hela umetoa wewe, halafu yeye afanye, atafanya.
Hapo sawa.
Kumpata ambaye pesa amekupa yeye, kila kitu yeye, na
katoa yeye, alafu hisia yeye.
na hisia akupe.
bado ule ukayeye aufanye yeye.
Yaani unatoa na hisia.
Sasa haya ni mambo ambayo yanaenda pande zote mbili, si kwa mwanamke na peke yake au kwa mwanaume peke yake. Hata sisi wanaume tuna wajibu wa kufanya vitu kwa wanawake ambavyo tunasema ameenda atapata mwanaume, lakini wa kumfanyia hiki na hiki itamchukua muda.
Swali kwako mwanamke mwenzangu ambaye uko na mtu, mume wako unampenda, mpenzi wako unampenda, jiulize ni kitu gani ambacho umefanya ambacho akitoka itakuwa tabu sana kukipata. Kipindi kinaitwa Women Matters. Naitwa Lilian Mwasha, niko na Dr. Mwaka na wanawake wenzangu wengi, of course, Auntie Sadaka, Mama Jamila, Violet, Hindu. Tuko. Usiondoke, tukirudi tuna mengi ya kuongea na wewe.
In this life, my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Women Matters ndio habari ya mjini. Tuko hapa tunaongea mambo mazito, mazito sana. Wakati naondoa, yani ni mazito.
Ya leo makubwa.
Mazito mno. Dokta bwana, hebu endelea kuongea manake naona kama hii show.
Binafsi nimepigwa baridi.
Naona.
Nimepigwa baridi na Dr.
Mimi nafikiri ulivyomalizia
Mwaka.
Baridi iliyokuingia ni haiwezekani au ukweli mchungu.
Maana
kumbe ndio mimi nafikiri
Chungu
tunabishana afu tunashindwa kubishana.
no, baridi yake ni kwamba I say ila kweli.
kumeza au umeielewa?
Exactly.
Yes.
Ngoja nikwambie. Yaani dokta alichokiongea hapa, of course niseme tu ukweli. Vingi ameongea point. Yaani vingi, hata mimi kuna vingi ambavyo nimejifunza. Japo moyo wangu bado hautaki mgawanyo.
Yes.
Yaani moyo wangu bado umesimama pale pale kwamba nijae kwake ajae kwangu.
Naomba niweke vizuri hivi. Sikia.
I don't want to share.
Unatusaidiaje wanawake tuweze kupata hii?
Iko hivi, iko hivi. Kwa asili mwanamke ni mtawala.
Mwanamke.
Panapotokea dosari ya kutaka kutingisha utawala wake, hapo hata sumu anaweza akashika akakunywesha ukanywa. Kila mwanamke kwenye hii dunia anataka mwanaume wa peke yake. Hata wake zangu watatu, kila mmoja kuna katamaa anatamani itokee kama vile ajali hivi, wengine waondoke, abakie peke
Baki peke yako.
Yeah.
yake.
Yes.
That is the nature.
Of the women.
Hivyo ndivyo mlivyo, na tukisema tunataka tuwabadilishe tutakuwa ni wapumbavu. Wanawake, kila mwanamke anataka mwanaume wa peke yake. Mwanaume anataka wanawake wengi wengi. Sasa hivyo ndivyo ilivyo na hatuwezi kubadilisha.
Dr. Mwaka, naomba nikuulize swali. Naomba nikuulize swali. Je, haiwezekani, yani kwa wewe sasa, kwa umejiongelea wewe sasa, ongelea na wanaume wenzio.
Uliza.
Haiwezekani mwanaume akabaki na mke wake peke yake. Yani hakuna mwanaume ambaye anasema tu nimejaa kwa huyu mwanamke, nimetosha, nimekaa, nimeingia miguu na mikono.
Kwa sababu wewe ndoa yako bado changa, acha nikusaidie nikufariji.
Naomba ongea ukweli.
Kwa sababu
Saidia au mfariji?
Oh, no, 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 usinifariji kwa kuni ongea.
nikiongea ukweli hautoupenda. Acha niongee nikufariji kidogo, kwa sababu ndoa yako bado changa, ili usije ukaenda kuivuruga.
Speak out the truth. Huo ndo msaada. Ndoa iliyokomaa ina Aya, nisaidie.
Ila nitakusaidia kitu. Katika maumbile ya mwanaume, hakuna mwanaume anayetosheka na mwanamke mmoja, isipokuwa awe ni mgonjwa au awe hajiwezi kabisa. Yeyote ambaye ni mwanaume mmoja akabaki na mkewe mmoja, amefanya hivyo kama sacrifice. Na wanaume wenye kuweza kusacrifice wapo, ingawa ni wachache sana.
Yes.
Lili upo?
Yaani mimi si hata swali
Sio kweli.
Umeelewa?
nimeelewa, nimechoka.
Mimi
Umeelewa dada?
Yes.
Narudia tena.
nimefurahi sana.
Yes, Mwaka. Doctor.
Mwanamume ambaye anatosheka na mwanamke mmoja hajawahi kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Ukiona mwanamume nisikilize, kama unataka Qur'ani nimesoma Qur'ani, kama unataka Biblia nimesoma Biblia, na
Dr. Mwaka tusubiri.
Huyu hatari.
kama wewe ni Muhindu nimesoma pia Kihindu.
Yaani dokta anaongea ukweli.
Kwa tuache.
Sawa.
Mwanaume ambaye anatosheka na mwanamke mmoja hajawahi kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Na wanaume ambao wanaweza kusacrifice kwa kiwango cha kuacha matamanio yao yote akabaki na wewe, hao wapo, lakini ni wachache sana.
Lakini ni sacrifice. Ni
Ni sacrifice,
Sio tabia ya kiume.
sacrifice, yeah.
Sio tabia ya kiume.
si asili yake. Ni kama mwanamke. Mwanamke kwenda kwa mwanaume zaidi ya mmoja sio asili yake, na akienda kuna sehemu mwanaume amekosea.
Yeah. Naomba tupige makofi hapo tafadhali.
Hiyo
Yaani Muda.
Kwa hiyo unataka kuniambia hivi, mwanamke mpaka kufikia stage ya kucheat, mwanamume wake
Mwanaume ndio
Kuna kitu.
amekosea ndani.
manake.
Lakini mwanaume akienda kucheat haikuhusu mwanamke.
Lakini mwanaume hadi kufikia kuchiti haikuhusu.
Ina maana sio kuchiti, hata kutoka kinyume na mpango wa mwanamume amemvuruga.
Lakini nataka nikwambie hivi. Ngoja nimsaidie sasa dada yangu sababu ndoa yake bado changa. Mwanaume
Nisaidie mwaya.
Msaidie mfariji.
kufikia kwenye sacrifice ya that extent, inabidi ujiulize umefanya nini cha ajabu sana.
Anifariji.
Kwa sababu kabla hajakuoa wewe hakuwahi kuwa na mwanamke mmoja.
It's true.
Amekuwa na wewe na abaki na wewe.
What is so special?
Kitu gani ambacho sio ulichopewa, maana ulivyopewa havina thamani for
Kwa siku
Kitu ambacho
93.
92
umekifanya.
Umekifanya kitu gani na unaendelea kufanya kitu gani ifikie hatua aseme for this I will sacrifice this. Kwa mfano rahisi, kuna mwanamke ambaye unakuta ni mnyenyekevu kupita kipimo. Akikukamata na ujinga wako, badala ya kukutukana, kukupiga, kukufokea, unamkuta analia amezimia. Unampenda sana, unasema sasa nitakuja kuua huyu mtoto wa watu, na kwa wema wake huu, kwa nini niendelee kumuumiza? Unabaki ukipita njiani unaangalia, unatamani, alafu akili inasema si umeshasema utaacha, unaacha. Halafu maisha yanaenda. Hilo linawezekana. Jiulize wewe. Kama leo hii wewe ni mwanamke unatutazama, unatuambia hivi, mimi mme wangu hatoki, tuambie pia umefanya nini cha ziada.
Mpaka mume wako akae.
Kama huna ulichofanya cha ziada, unajifariji tu,
Unajidanganya.
Kwa hiyo kwa upande wa sisi wanawake lazima tutafute kile kitu special ambacho waume zetu watakuwa wakikikumbuka hicho.
ambacho hicho kwa hicho atasema nikimkosa huyu kukipata itanichukua time.
Sio rahisi.
Kama unacho na unaweza ukajisifia na ukajinasibu na hicho, ukituambia mimi mume wangu hatoki, tunakubaliana na wewe.
Dokta,
Kama hauna, unajifariji tu. Sisi wanaume
kuna
na siku akitoka anazimia.
tunajuana wenyewe.
point moja dokta uliongea alafu nikakukatisha ya kwamba kuna dondoo nafikiri kuwa unataka kutupa wanawake za ni vitu gani tufanye ili mwanaume hata kama akiangalia basi asichepuke.
Yes.
Hizo dondoo naomba unipatie kama mbili tatu.
Mimi nafikiri bahati nzuri sana iliyopo ni kwamba nyie wanawake mmepewa nafasi ya kucheza mpira ambako magolini hakuna golikipa. Yaani mnaposhindwa kufunga, mnashindwa kufunga kwa uzembe wenu tu.
Hey.
Yaani nimesema hapa hivi, mwanamume ni kama vile kitu unachokitafuta kwa ajili ya kufungulia mlango. Yaani hajui. Yaani sisi wala hatuna shida hata ya kujua. Kwanza hatujui na wala hatuna shida ya kujua. Kwa hiyo wewe mwanamke, chochote ambacho unacho chema ukikisimamia hicho, yaani hakuna kanuni. Kwa sababu mfano mimi unaweza kusema napenda hiki, mwanaume mwingine atavutiwa na kingine, mwingine atavutiwa na kingine. Inategemea unakifanya kwa namna gani. Kuna mtu ambaye yeye familia yake wala hawaelewani. Kwa hiyo wewe kusema nawapenda ndugu zake, kwake wala hata akiongezi value yoyote. Sijui naeleweka vizuri. Yeye mwenyewe ndugu zake wala hapendani nao.
Dr. Mwaka, rudia tena. Rudia tena.
Hey.
Yani kwa kifupi ni hivi, hakuna majibu ya moja kwa moja kwamba eti mwanamke ukifanya hiki na hiki na hiki umewini. Hayo majibu hakuna, kwa sababu hatufanani. Mimi mfano nimelelewa na mama yangu, nawapenda sana ndugu zangu, natamani nikae nao nyumba moja. Mimi huyo ni mimi. Kwa hiyo anayewapenda sana ndugu yangu amenikuna. Sijui naeleweka vizuri?
Yeah.
Sawa sawa.
Lakini kuna mwingine ambaye yeye makuzi aliyokuwa wala hana mpango na ndugu zake na hataki hata kuwaona. Kwa hiyo wewe ukijifanya sasa mimi ndo niliambiwa Dr. Mwaka alisema niwapende ndugu zake, unajifanya kuwapenda, unapoteza muda, haimgusi yeye kwa sababu
Wala haoni.
Kwa ufupi unasema tuwajue waume zetu,
hicho sio kitu. Hiyo ndio point.
Kila mtu amjue mume wake ana tabia gani.
tuwatambue, kila mtu amjue.
Mjue mumeo kwamba huyu anatafuta kisu cha kufungulia kitasa kimekaeje kaeje, bapa kipanapana kimechongoa.
Bapa chongoka.
Sasa wewe angalia kwenye tabia zako wewe, unaweza kujishepu kwenye kipi? Kisiwe cha kuact, kwa sababu cha kuact kitakushinda. Lakini kila mwanamke anacho, narudia tena, kila mwanamke anacho cha kumshika mwanaume, tena sio kimoja.
Kafanya siku 2 siku 3.
Kila mwanamke anacho. Shida ni kwamba je, umekitafuta ndani yako? Cha kumshika mwenzangu ndani yangu ni kipi? Umechukua time kukitafuta? Ukikitafuta ukakijua na ukakifanyia kazi ipasavyo, utamshika tu. Lakini haina maana utamshika asichepuke. Ile kuchepuka ni upumbavu wake. Lakini anaweza akaacha kuchepuka kama sacrifice kwa ajili ya kile unachokifanya, kwa ajili ya kucherish kile ambacho unachokifanya.
Kwa sababu ya heshima ya heshima ile ulio.
Wanaume, uwezo wa kuacha kuchepuka tunao.
Amen.
Kwa sababu iko hivi, anapita dada pale, namwangalia anavutika, nikimwomba namba ya simu akinipa, Nikianza mawasiliano nimebeba.
Amen. At least nimepata kitu.
Lakini vice versa is true. Nikimwomba namba ya simu akaninyima, akishapotea pale nishakusahau. That is us. Wanaume ndio tuko hivyo. Kwamba akipita pale nikimtamani, mazingira yakiniruhusu kuendelea, naweza kuendelea. Yasiporuhusu, naweza nikaacha na hata nisimkumbuke kabisa. Kwa hiyo ina maana uwezekano wa sisi kuto kucheat upo mkubwa. The issue is yeye wakati anajitahidi ajizuie aweze kutunza ndoa yake, wewe pia upande wako unajitahidi kutengeneza kitu gani cha thamani ambacho atasema nikimuudhi mwanamke akiondoka, hiki nitakipata kweli hiki. Hivi nikimuudhi hapa sasa tena sithamini kile anachokifanya. Kwa hiyo wanawake tuliokaa hapa, the power to make your husband's sacrifice, hiyo power mnayo. Hiyo power mnayo. Kwa hiyo itumieni ipasavyo. Wanawake mnanisikiliza leo, itumieni hiyo power, lakini sio ya magomvi, sio ya ngumi. Tena hapa naomba nimalizie kitu. Kuna mwanamke anafikiri kwamba eti akipekua simu ya mume wake sana ndo ataacha, akimgombeza sana usiku ndo ataacha. Dadangu, unapoteza muda. Tena hakuna kitu kibaya kinachomtuma mwanaume akafanye hata alichokuwa hataki kufanya kama ukijifanya wewe ni spy. Ngoja niwaelewesheni vizuri.
Oh my God.
Ngoja niwaelewesheni vizuri.
Hilo swala la simu Lili umeikubali. Subiri, ugonjwa mmoja tunao ule pale.
Wanaume,
Sijaikubali.
Lili, utaacha kupekua simu ya mme wako?
No. Siwezi kuacha.
usiache. Hata mimi nakwambia usiache. Ili apate nafasi ya kuwa huru kuamua kufanya mambo yake, kwa sababu ulishamsuspect.
Siache.
Anaacha nini sasa?
Jesus.
Kwa sababu sisi wanaume wakati mwingine tunachotaka ni kwamba usinidhanie. Kuna house girl pale nyumbani, najaribu kupita hata njiani mbalimbali huko, hata simtumi, ili tu usinidhanie kwamba naweza kufanya kile kitu. Sasa ukiniambia mbona yule binti hivi, nasema hivi, kumbe inawezekana. Ya, hivi kumbe mimi kuchukua yule, kumbe inawezekana, basi bora nichukue.
Ana create awareness.
Kwa hiyo wakati mwingine nyie ndio mnayatengeneza kutushutumu shutumu na kutulaumu laumu kwenye vitu ambavyo wakati mwingine havipo, ndio mnaviumba. Kwa hiyo ni bora wakati wengine wanasema kwenye lugha ya kisheria, ni bora umwachie mtuhumiwa aende huru na alifanya kosa kuliko umfunge mtu ambaye hakufanya kosa. Ndio maana makosa ya jinai inatakiwa uwe na ushahidi uliokuwa beyond any reasonable doubt. Maana yake nini? Mwanamume ambaye ni msafi, anajijua ni msafi, ukafanya kosa la kumtuhumu, mama yangu.
I know that, yeah.
Ndio uache kupekua simu.
Pabaya.
Na I know.
I know that
Kwa
Yani nimemuelewa.
unaendelea kupokea simu.
Nitajitahidi.
Inabidi uache kabisa, sio kujitahidi.
hiyo tujenge mazingira ya kwamba hata kama tutawapekua wanaume, tupekue tu kwa ajili ya kujifurahisha, lakini haina maana kwamba eti ndio ataacha.
Acha. Haizuii. Ataacha. Good.
Anaweza ukapekua na ukakuta hamna kitu, na akawa na simu yake nyingine inaishia kwenye buti ya gari.
Umejuaje? Wewe nilikwambia wewe kuna mtu alilalamika Dr.
Lakini nisikilize
Mwaka, simu anakuta simu chini, yani siti ya gari imechanwa kwa chini kule ndo imewekwa simu ambayo anawasiliana na mtu.
kwa chini. Sasa huyo tena bado hajui technology, bora angekuja nikamfundisha.
Kuja kugundua ana mtoto wa miaka 4.
Ukiangalia mfano simu yangu, ziko application ambazo nikisema uichukue upekue, utakuta kuna WhatsApp hapo juu. Lakini kuna WhatsApp nyingine ambayo huwezi kuja kuiona ndani ya simu yangu.
Lili upo. Kuna WhatsApp huwezi kuiona ndani ya simu yake.
Sana, yani ndo na
Sijui naeleweka vizuri.
sana.
Baada ya kipindi utanionyesha.
Yeui.
Baada ya kipindi nitakuonesha, labda ili iwasaidie kuwapekua wanaume zenu, lakini hamtaweza. Cha kufanya ni kwamba kwanza muamini, yani hata kama ni mshenzi muamini. Yeye kuvunja ule uaminifu ataona ni betrayal.
Ataona majuto.
Kwa hiyo ni moja ya vitu vya kufanya aanze kupunguza punguza.
That's a very big point. Umesikia Lili eh?
Dokta, leo umefanya, yani umeongea mambo ya ajabu.
Alafu naona kama tumemnyima muda huyu.
Yaani wewe sema hivi, huyu si ni mwehumwehu, mimi nampa 100,
Vai kamsapoti, tumemnyima muda.
Tumemnyima muda huyu.
mme wangu ni mwaminifu. Na mbele za watu sema mme wangu ni mwaminifu, hakuna kama yeye.
Apewe tu muda.
Hata akuletee sema hamna, mimi nachepuka naye, mwambie wewe ni mnafiki.
Dokta, hapo hapo mimi ninapunguza sauti, nauliza swali la mwisho dokta. Mimi ni mwanamke, nimeolewa, ni binadamu. Tufanye tuassume mimi ndo mke wako. Ni binadamu, nimechepuka kwa bahati mbaya tu, umenikwaza, nimekutana na John, John kanichanganya nikachepuka. Nilivyochepuka, wewe mume wangu umekuja kutambua kwamba nimechepuka. Utanisamehe? Kwa sababu kama nyinyi mkienda kuchepuka it's okay.
Ni sawa, sisi hapa si haitakiwi.
Sawa, ni fine. Wewe mimi nikichepuka Najua sio asili yetu sisi kuchepuka, lakini kwa sababu umefanya vitu vya ajabu vimenifanya mimi niende nje.
Yes.
Wewe kama mume wangu utaweza kunisamehe na tukalala chumba kimoja na maisha yakaendelea?
Swali zuri sana. Kwanza niweke vizuri. Hakuna mwanaume ambaye anaridhika na mwanamke mmoja, lakini kutosheka sio okay, yani kuchepuka sio okay. Yani hata kwa mwanaume kuchepuka is not okay. Wewe umezungumza kwamba eti kwa sababu mwanaume kuchepuka ni okay. No, mwanaume amepewa uwezo wa kukonka zile tamaa zake. Yaani labda niseme hivi, mwanamume aliyepewa uwezo wa kutamani mwanamke mmoja hayupo, lakini wanaume wote wamepewa uwezo wa kukonka ile tamaa,
Yani kuishinda tamaa.
kuishinda ile tamaa.
Okay.
Wote wanaume wote tumepewa uwezo wa kuishinda ile tamaa, wote tumepewa. Na ndio hapo kipimo chetu kwa sisi wanaume kwamba nimetamani na sijafanya. Hicho ndio kipimo. Kwa sababu kama nisingekuwa natamani halafu nikasema sijafanya, napewa reward ya nini? Yaani wewe umefungiwa porini miaka 3, hakuna mwanamke. Sasa mimi sio muhuni.
Kuna wakati hujawahi kupata
Kulikuwa hakuna
How?
temptation, yeah.
wanawake.
Lazima upewe temptation
Haukuwa na majaribu.
Yeah.
halafu uishinde ndio upate tuzo.
True.
Kwa sisi wanaume tumepewa kutamani wanawake wengi. Tumepewa uwezo wa kudhibiti hiyo hali ili tukiitumia hiyo ule uwezo tuweze kupata tuzo.
Sawa.
Mwanamke si asili yake kuchepuka.
Ni kichepuko.
Lakini kama kweli unachoongea ni cha ukweli, mimi nimekukwaza to that level ya kufanya uingie kwenye mtihani huo.
Ya kutafuta mwanaume mwingine.
Mimi nasema huo ni mtihani.
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu kwanza hata ukiangalia katika mazingira yetu ya Kitanzania au ya Kiafrika, mwanamke ndio umeshaudhiwa sasa, eti unaenda pale barabarani anapita mwanaume
Hamna hiyo.
hiyo haipo.
Haipo.
Lakini yaweza kutokea hivi, nimekutukana, labda tumegombana, nimekufukuza nje ya geti, kapita mkaka mmoja, dada kwani kuna shida gani? Hebu njoo nikusaidie, hebu ingia kwenye gari hapa, kuna nini? Unalia tu, basi hebu subiri kidogo, twende nyumbani, ngoja chukua maji ya kunywa. Yaani yale niliyoyafanya mimi yakapelekea mazingira hayo hadi ukafikia hatua ukachepuka.
Yeah, exactly the point.
Halafu ukarudi ukasema, mume wangu nikwambie ukweli, sijawahi na nimeingia kwenye mtihani najutia, naomba unisamehe na ninakuahidi sitorudia. Sijui mwanaume mwingine, ila mimi nitakusamehe na nitakwambia mke wangu inuka, yale yamepita, tuanze upya.
Mi sio mwanaume lakini siwezi kusamehe.
Narudia pointi yangu ieleweke vizuri, alafu uendelee hivyo hivyo. Kama wewe sio mwajibikaji, wewe sio mtoto wa Mungu.
Amen. Naomba tupige makofi hapo.
Mungu ametuumba katika mazingira ya kwamba sisi wote ni wawajibikaji, ambaye ukilikoroga unakubali kulinywa kwa sababu ulilikoroga wewe.
Samehe 7 mara 70.
Kama utamdrive mwanamke kwenye hayo mambo halafu ukajifanya kidume kwamba sitaki kukubali, wewe sio mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu anakubali hili nimelisababisha mimi, machungu yake acha niyameze, mara ya pili haitotokea unless hiki alichokifanya kiwe sio kilichokudrive wewe kule. Ndio maana nimesema kama ni mkweli nilichokifanya mimi ndio kimekudrive kwenda huko, nitasamehe.
Inategemea na sababu.
Ila kama ulikuwa na vijisababu vyako, una vinyendo vyako, ile umechukulia ndio sababu, nitakujua na mpa hivyo hamna msamaha duniani mpaka akhera.
Dr. Mwaka, samahani kidogo. Unataka kusema kwamba leo maybe nimemfumania mume wangu labda red handed tayari. Alafu then kwa kile nilichokikuta nilichomfumania, labda naumia leo, naumia kesho, nasema hata ngoja na mimi niwe na mwanaume mwingine. Natafuta huyo mwanaume mwingine na kuwa naye. Kesho na kesho kutwa nakwambia mume wangu nilikosea hapa kwa sababu ya wewe ulinitendea vile. Nikachiti na Bwana Juma. Unanisamehe kabisa?
Yaani nilichokizungumza labda hamjakielewa.
Perhaps.
Nimesema hivi, ile e-tax ngoja nitafute.
Sisi hatuna.
Ni sawa sawa na unavyo sasa hivi hapa nikimkuta mke wangu na mwanamume, halafu nikamchoma yule mwanaume kisu, nikienda mahakamani nimedhuru bila kukusudia. Lakini nikiwakuta pale mke wangu na mwanaume, nikafunga mlango, nikaenda Shoppers kununua kisu, nikarudi mpaka hapa nikamchoma, nimekusudia.
Yes.
Sijui umenielewa vizuri?
Yeah.
Kama nimefanya kitendo kwa mke wangu ambacho kitendo kile kimemdrive kwenda kufanya lile tendo, nina wajibu wa kumsamehe. Lakini kama nimefanya kitendo ambacho eti with time ndo akasema nitafute, katafuta, kakataliwa, karudia tena, kaenda, hapo amekusudia. Hapo sio kile kitendo tena.
Hilo ndilo nataka uliweke sawa. Nafikiri watu wengi pia walikuwa hajaelewa.
Nafikiri nimeliweka vizuri. Nimekufukuza usiku wa manane, ukaokotwa na mwanamume, Ukaenda kule kwake, amekunywesha pombe ukalewa, akatembea na wewe, halafu nasema sitokusamehe. No.
Na kama mume wangu ndio umeninunia, kuna nyingine pia dokta tofauti.
Lakini samahani, ngoja nikukatishe kwanza, ngoja nimalizie, ngoja. Nimekutimua usiku wa manane, kakupokea mwanaume kaenda kulaza nyumbani kwake. Asubuhi kakurudisha nyumbani, tumeendelea. Wiki ijayo umempigia simu. Hiyo ni kitu kingine.
Show imekubali.
Haya.
Ameelewa, ameelewa show.
Dokta, sikiliza.
Now.
Tumegombana, nimekufanyia kosa, umenichunia, hutaki kuongea na mimi. Mimi ni mke wako, ninakushika, hutaki. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi. Nikienda kwa John nimefanya kosa.
Kwani Dr. Mwaka kuna wanaume wana magubu.
Of course.
Yes.
Hey, nikienda nimefanya kosa.
Hata mimi nayo.
Ehe.
Unaona gubu.
Hata mimi la hivyo ninalo.
Ehe, sasa haya.
Yaani unaponikosea,
Unauchuna.
ukiweza kujua kosa lako within 2 minutes, hiyo kesi ya mimi na wewe imeisha within 2 minutes. Yaani tena ukiniambia mume wangu hapa nimekosa, no, don't worry, don't worry, imeisha hiyo. Yaani ndivyo nilivyo.
Ukiniletea gubu miezi miwili, mimi nataka tendo la ndoa hutaki.
Siwezi unless umenikosea, mke wangu hiki umefanya sio. La, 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 la. Mke wangu hiki bana umekosea. La, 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 la. Hapo sasa maana yake ni kwamba nimesema, umesema. Ili ni tusigombane, inabidi mimi nisiseme. Na nisiposema na machungu ninayo, ni mpaka machungu yatakapoisha.
Utanichunia miezi mitatu. Ukinichunia miezi mitatu na mimi kuna watu wanaonitaka.
Sasa wewe kama unaona nakutaka, isiwe ndo sababu ya wewe kumkosea heshima mumeo.
No, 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 no. Mimi watu wananitaka, mimi nawachukulia poa, siwakubali.
Labda ngoja nikusaidie kitu kimoja Dalili.
Lakini wewe umenichunia.
Ngoja nikusaidie kitu kimoja ambacho labda sijui ukijui.
Yeah.
Wanawake wote wanataka. Wanawake wote unaowajua wewe wanataka. Hata wale wanapita wanauza mihogo barabarani wale wanatakwa na wanatongozwa. Wote. Wala wewe kuwa unatakwa sio kitu cha ajabu sana. Tena ni kibaya.
Mke wa mtu alafu
Mke wa mtu hapo ukataka.
Yaani ukiona wewe ni mke wa mtu halafu mwanaume anakuwa na guts za kukutamkia, maana wote tunawataka tunawacha mpite mwende.
Alafu unataka.
Da, amekaa vizuri yule. Sasa ukiona mwanaume anapata confidence ya kukufuata na wewe ni mke wa mtu, tena sio mke wa mtu kwanza, yani mwanamke kwa kawaida kama ulivyo tu, huwa kuna kitu ambacho umekivaa kinachomuogopesha mwanaume na ndio heshima ile.
Hallelujah. Amen.
Sasa anapovuka ule mpaka akasema ngoja nijaribu, amesha kushusha thamani kidogo. Ukikubali utashuka thamani tena kidogo.
Ah, Jesus.
Na vice versa is true. Akija kwako amepata hadi confidence ya kukufuata, kuna uso fulani wa mbuzi ukimwekea hata alichokuja kusema asemi tena. Anabadilisha topic, anaongea kitu kingine. Lakini akikisema kuna jibu ambalo utakalompa litakalomfanya kesho aje tena. Na kuna jibu ambalo unaweza ukampa asirudie tena. It's all about you men, women. Lakini unapokuwa unakataa, ndo kasema sasa. Hapa nazungumzia mtu ambaye sio mke wa mtu, mdada. Mke wa mtu unakubalije? Yaani umeolewa alafu anakutaka. Kwanza anaanzaje kukutongoza na wewe ni mke wa mtu? Maana yake ni kwamba you are cheap.
No.
Naomba niweke vizuri. Ukiona wewe ni mke wa mtu, ukiona wewe ni mke wa mtu, una pete yako kwenye kidole na mwanamume anathubutu kufungua mdomo kukutongoza, jiulize umekosea wapi.
Mimi nataka kuwatetea. Mwanamume mwenye akili timamu dokta hatongozi mimi nakupenda. Ni ma feeling tu, ni ma action tu, ni ma action, mtu unaingia line.
Nasema hivi Lilian, mpaka mwanaume anakuonesha hayo mafeeling, wewe ambaye una pete yako kidoleni, jiulize umefeli wapi.
Si labda matamaa yake mwenyewe.
Dokta, dini ya Kiislamu ina pete?
Iko hivi, tamaa tunazo, lakini uwezo wa kuzicontrol tunao pia.
Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha, nilikuwa na Dr. Mwaka na timu nzima.
Tunao.
Dokta, tunaaga.
Kwa hiyo nikishindwa kucontrol kwako, hamna kuaga Lilian, kwanza tumalizane hapo.
Haya.
Usijisifie ukajifaharisha kwa kutongozwa sana. Unapotongozwa sana, maana yake wewe ni mbovu. Cha thamani sana akitongozwe ovyo.
Haleluya.
Lilian, maliza, nimemaliza mimi hivyo. Ukiona unatongozwa tongozwa, hata simu yako sijui mimi wananifuata DM, maana yake you are cheaper. Yaani ukishakuwa cheaper DM itajaa. Ukiwa expensive hata moja huioni. Hata ningekuwa Dr. Mwaka nitakuona, nitakutamani afu nitauchuna. Kama kweli you are very expensive. Ukiona tu sijui natakwa takwa, Lilian, mbaya hiyo.
Haya, naomba uniagie, sema hii, umesema this is Women Matters, tukutane tena. Naomba ufunge.
Dokta na wivu.
Funga Dr. Mwaka, funga.
Dokta ana wivu.
Wivu ninao.
Dokta na wivu sana.
Dr. malizia, Dr.
Lakini haya.
funga, Dr. funga. Funga show, funga show tuondoke.
Kamera yako hiyo.
Mimi naitwa JJ Mwaka na this is Women Matters na Lilian Mwasha. Leo tulikuwepo kwa ajili ya kuchangia kidogo, kuambia wanawake tafuta kile cha thamani ambacho utakuwa nacho ili mmeo akiwa mbali aseme nitapata vyote lakini hiki itanichukua time.
Binti za wengi wamefanya mema, lakini huyu wa kwangu amewazidi wote.
Yeah.
Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.